Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Saa 12:30 ndio masaa kamili ambayo tutaenda kushuhudia dabi ya Dar es Salaam inaenda kuwakutanisha Young Africa pamoja na matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Hapa nazungumzia Azam FC. Bwana, nimekutana na Mchome. Huyu ni shabiki wa Simba, wengi tunamfahamu, lakini leo na yeye amesema hapana, ngoja nikawaangalia hawa wanaojiita wenyeji wa Dar es Salaam wana jambo gani hapo kwa Mkapa. Mchome, yote tunakauli kama umetaka kuja kuwashuhudia na wao wanalipa.
Ya. Nimekuja kuangalia mabingwa watarajiwa. Unajua katika hizi timu mbili zinazocheza leo kuna mmoja ndo bingwa wa NBC. Save kauli yangu. Leo kuna mmoja ndo bingwa wa NBC.
Katika timu mbili zinazocheza,
Katika timu zinazocheza leo atakayeshinda ndiye bingwa.
Mchome bwana, sijakuelewa.
Nisikilize mimi ndugu yangu, mimi sio mtu wa kupindishaga story, wewe mwenyewe unanijua. Katika hizi timu mbili, Yanga au Azam, kuna mmoja ndo bingwa.
Yanga na Azam,
Na hii kauli yangu isevu, ipo siku utakuja kusema ulisema ukweli.
Lakini si nimemwona pale mnyama mpo juu ya kilele pale.
Ushindi wetu ni wewe angalia tunashinda afu tunashinda katika mazingira magumu. Unajua timu inaruhusu sana magoli. Ukiwa timu inaruhusu sana magoli, huwezi kujiita bingwa. Utakutana na hawa na kufukuzia nyuma, utakuwa una hali ngumu. Kwa hiyo mimi naamini katika hizi timu zinazocheza leo kuna mmoja ni bingwa.
Wewe unavyomtazama kuna Young Africa ambaye ana pointi 12, alafu kuna Azam ambaye ana pointi 13. Yanga yeye akiwa na idadi nyingi ya magoli ambayo umeizungumzia, Simba hawana. Unamuona nani hapo kati?
Mimi naweza nikasema kwamba mimi namuona Yanga akienda kuchukua ubingwa kwa sababu ana wachezaji wenye energy, ana wachezaji vijana wenye kujituma, wenye nguvu, wenye kasi. Kwa hiyo mimi nadhani tukikutana nao wale wachezaji watatuadhibu dakika yoyote, saa yoyote.
Mkikutana na Young Africa.
Yaani dabi ya kesho kutwa ya Simba na Yanga kutoka kuna mabalaa mengi yatatukuta. Na ndio maana mimi nasema kwamba kwa kocha tuliye naye, kwa wachezaji wanavyocheza, kwa matokeo atakayoyapata leo Yanga au Azam, lazima kuna mmoja atakuwa bingwa.
Udambu udambu wa dabi ya Kariakoo tuliupata pale katika dimba la Mkwakwani kule jijini Tanga. Unaikumbuka vizuri namna ambavyo ilivyokuwa?
Naikumbuka, na ndio maana nakwambia kwenye timu inayocheza hapa kuna mmoja ni bingwa. Kwa sababu gani? Unajua Simba tumechukua ngao ya jamii hatuja score goal. No goal. Na ile safu ina maana safu ya ushambuliaji ni butu. Sasa unakuwa una safu ya ushambuliaji butu.
Safu ya ushambuliaji ya Simba na safu ya ushambuliaji wa Young Africa.
Simba butu. Ina maana sasa unakutana ile electrical fence ishakuwa fence ya makuti. Electrical fence imekuwa fence ya mabua. Unakutana na wachezaji wenye kasi kama wa Yanga, so wanakuadhibu dakika yote. Na ndio maana mimi nasema hivi, anayecheza leo ndiye bingwa. Atakayeshinda mchezo wa leo ndiye bingwa.
Kivipi wakati tunaiona safari ya Simba imekuwa ya moto mara baada ya kumaliza huu mchezo wao ya kimataifa dhidi ya Al Ahly, tunaona kama wamekuja na taswira nyingine zaidi.
Mchezo wa Simba na Al Ahly, Simba ilikuwa ya moto? Hapana, ni uongo.
Ilikuwaje?
Simba imepoa sana. Unajua iko hivi, nisikize nikwambie, ile mechi ya Al Ahly, Al Ahly alikuja kutafuta matokeo tu la aina moja.
Ile Al Ahly.
Asuluhu basi. Al Ahly alikuwa anatuadhibu sisi kutokana na makosa yetu. Yaani Al Ahly alikuwa anakaa nyuma anatulia.
Ila sijakuona.
Asiwezi kuja.
Kwa nini?
Sasa mimi nakuja kuangaliaje pila kokoto? Mimi ni mtu wa burudani.
Pila nini?
Pila kokoto, hujasikia? Ile Pila kokoto si pila gumu, pila alieleweki, pila la ovyo.
Pila kokoto ndio pila gani?
Mimi nataka nikiangalia mpira wa formation, pass ipigwa hapa, ipigwa pale, ipigwa pale, ipigwa pale, pila umetembea tu umescore goal, unainuka unashangilia. Mimi sikufichi zile goli za Simba, hakuna hata shabiki aliyeshangilia. Zimeingia zieleweki eleweki.
Kwa hiyo pila gumu alikuwa anacheza nani? Al Ahly ama
Al Ahly, kipindi cha kwanza Al Ahly ni mtu wa burudani. Amepiga mpira mzuri, wanacheza kwa mipango. Mimi nadhani siku ile kama Al Ahly angekuwa serious kidogo, kipindi cha kwanza kwa anapata goli 4.
Al Ahly?
Na pia niwakumbushe yule striker wao walisema Bongo na corona, kule kwao wamepona. Antonio Modeste atakuwepo. Atakuwepo. Mimi siumii moyo kwa sababu gani? Al Ahly wametushinda. Sema ni wasemaji tu wanatuaminisha tunaweza kupambana nao. Lakini Al Ahly na Simba ni sawa na Mandonga na Tyson Fury. Mandonga akisuluhu kwa Tyson Fury tunampigia makofi ameshinda. Yaani pale Simba ameshinda.
Kwaona kuniambia Mchome, matumaini kabisa ya ushindi kule Misri hauna.
Sina. Yaani mimi tayari nishaamini shughuli ndio imeishia pale. Mengine tumombe Mungu, lakini mimi nadhani miujiza kwenye soka haipo. Yaani miujiza kwa sababu wale Waarabu ndio wenye dini yao. Wewe unamwomba Mungu kwa lugha gani? Wale wanatushinda hela, wanatushinda dhambi, wanatushinda imani ya kimungu, wanatushinda hadi kila kitu. Unaenda kumshinda yeye kwake.
Refa wa kwake, uwanja wa kwake, mashabiki wa kwao, wale Waarabu unawashindaje?
Ila mbona nimewasikia baadhi ya mashabiki wenzao wanasema kwamba uhakika wa goli moja wanao kwa namna ambavyo wameonyesha kucheza hapa ndani ya uwanja wa nyumbani.
Kwani mimi uzani na wakataa? Sasa ukishinda goli 1-5 umefuzu.
1-5 kivipi?
Yaani umefungwa 5 afu umepata goli moja.
Yaani wanasema 1-0.
Yaani ukamfunga Al Ahly 1-0. Haijawahi kutokea.
Wakikosa 1-0 3-3.
Mimi sio mtu wa rekodi. Hivi kuna msimu Simba shamfungaga Al Ahly kwake?
Kwake hatuna historia hiyo.
Kwa hiyo sasa iko hivi, hiyo rekodi hazikuandaliwa msimu huu. Yaani msimu huu Simba atapigwa, atarudi, tuendelee na mashindano haya. Na wasipokubali kumwacha huyu kocha mapema, hata makundi hatutoboi.
Kocha gani?
Robertinho, mimi Robertinho simuelewi kwanza anavyopanga kikosi. Ana wachezaji, Simba tumesajili zaidi ya wachezaji 10 msimu huu. Wamecheza wawili tu. Walioingia kwenye kikosi wawili tu.
Ila nafasi si anajitengenezea mwenyewe mchezaji pindi anapokuwa mazoezini katika kumridhisha mwalimu.
Mazoezi wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Hizi ni dhana dhaifu. Sawa. Mazoezi wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Huwezi kumpima mchezaji kwenye mazoezi. Mazoezi wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Mweke kwenye game umuone. Wewe unampima mchezaji Chemaloni anaenda anamkaba Kibu. Chemaloni anamkaba Chama. Si wale wanafahamiana. Wanapokutana na ile timu mguu shingo mguu aloa tutoboi. Ndio hiyo Al Ahly. Lale. Mohamed Hussein ulimi huu hapa.
Kwa hiyo turudi pale pale. Mchomo unaniambia leo Young Africa hapa ndio atashinda na yeye ndo ataenda kuwa bingwa tena kwa mara nyingine.
Yaani Yanga mimi nampa advantage sana kuchukua ubingwa msimu huu kwa sababu unajua sisi tunashinda lakini bado hatujakutana na hizi timu ambazo alizokutana nazo Yanga. Yanga amecheza na timu ngumu.
Hii mnashinda hamjakutana na timu alizokutana?
Alizokutana nazo Yanga. Unajua Yanga amecheza na Geita Gold. Hizo ndio timu ngumu.
Katika ligi.
Kacheza na Geita Gold, kacheza na Ihefu, kacheza na huyu nani kutoka kusini huku ni Namungo.
Namungo.
Hizo ndio timu ngumu kwenye ligi. Sisi hatujakutana nazo.
Simba kacheza na Singida.
Simba kacheza na Singida na ndio yale matokeo ambayo yanaleta maswali mengi.
Sio timu ngumu hizo.
Ni timu ngumu lakini kama mpira ungeamuliwa kisheria tulikuwa bila bila.
Ila Young Africa amepoteza tayari. Simba hana historia ya kupoteza mpaka sasa hivi. Mizunguko mitano imepita.
Yaani kwa hivyo hamna klabu kubwa duniani inayoogopa kupoteza. Kupoteza ni sehemu ya mchezo. Na unapofanya makosa ikionekana kwamba ufungwe, ufungwe. Yanga amefungwa lakini anapambana, unamuona anakuja. Yanga anakuja, mimi sikufichi. Hapa anashinda. Simba ataenda kule kwa Al Ahly atapigwa, atarudi. Atakutana na wapo wamejifua. Oya, kazi tunayo mwanangu. Kazi tunayo.
Sawa, na huyo ni Mchome miongoni mwa mashabiki wa Simba, lakini yeye anasema kwamba mchezo huu wa leo ndio utaenda kuamua bingwa wa msimu huu wa ligi NBC 2023 2024 kati ya Azam ama Yanga. Atakayeshinda basi ndio huyo huyo bingwa. Je, unakubaliana naye? Mimi ni Tekaina, shukrani sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.